So that we do that. Bwana WAJACKOYAH, mimi si mtu mbaya. You are also not a bad man. Nilikuwa tu nakuogopa vile ulikuwa unasema vijana wavute ile kitu, na unajua hapa tuko na shida sana na hiyo kitu. Lakini umesema sio ile. So wewe nitakuita uniambie ni gani. Kati ko andu magatwitigire muthuri uyu. Ni tondu akiugaga ati muthogoto uria muraihu ati witikirio kiwatho mana niguo ciana citũ igithirire. Riu ndakiũragia mũndũ ũyũ rĩ, nĩguo tũkĩhũrirwo nĩ bhangi rĩ, auga ĩtĩkĩrio rĩu tũthiĩ naku. Nĩkĩo niĩ ndamakaga nĩwe. No nĩ agĩtarĩria auga ti ĩyo. No nĩ agũtwĩra nĩ ĩrĩ, tondũ kaĩ bhangi no bhangi we. No nĩ tũkwaria. Bwana WAJACKOYAH, you are right. Hiyo maneno ya kutupa mawe, hiyo si tabia ya watu ya Mlima Kenya. Sisi ni wakulima na wafanyabiashara. Kazi yetu ni kutafuta mali na kuchunga. Ndio tulikuwa na shida na nyinyi siku ya maandamano mkiharibu mali Nairobi, kwa sababu sisi ni watu ya kutafuta mali na kuchunga. Hiyo ndio tabia yetu. Na ndio uliona hii watu wa kina Kanini na Sabina walijaribu kuuza mzee hapa ikakuwa ngumu, kwa sababu tabia hiyo hawezi kubalika wapi. Hiyo ndio ilikuwa shida. Lakini mkiwacha hiyo tabia, mkuja tukae pamoja. Sisi hatuna maneno. So what is happening in Bungoma is retrogressive. Watu waongee maneno peke yake, wasitupanie mawe. Hiyo ni tabia ambaye ni imepitwa na wakati. So we want to ask all Kenyans to solve their political differences peacefully. Watumie ulimi na mdomo kuongea na akili. Hii maneno ya kutupa mawe, kuchoma tairi, kuchoma mali, hiyo ni mambo ambaye haina haja. So lakini ni mzuri, at least tumeona siku hizi hakuna hiyo maneno ya maandamano, hakuna kutia sufuria kwa kichwa. Unajua hiyo kina mama wetu walienda hasara sana siku hiyo. Sababu watu wanachukua sufuria wakienda nayo inapotea kwa tear gas, wanachukua ingine inapotea. Akina mama naenda hasara. Na hiyo maneno sisi hapa Kikuyuni hatutaki hiyo maneno. Kadi Mungu na ndio hiyo. Sisi tunaongeaga na mdomo, tunakubaliana, tunawachana na hiyo maneno. And now that you are afraid of Pastor JJ, atakwambia maneno ya kwetu vile tunakaanga hapa. But I'll invite you for a cup of tea. I would like you to tell me that good bangi you are saying is which one. Ndio nierevuke. Because me, I'm not very intelligent. Najua mimi sijasoma sana, sijui mambo mingi, so utanielimisha kidogo ndio nierevuke niweze kujua kidogo. Mambo ya university governor tumeongea. President is committed, I'm committed. Na mimi am a man of Nyandarua. My farm iko hapa Shamata. Ni pesa nimekosa ya kumwaga mawe. Sasa ile pesa kidogo nilikuwa naye Pastor Dorcas amechukua ameweka rehabilitation center. Sasa nikipata next 2 months mshahara nitaanza kumwaga mawe. Nataka niweke boma yangu ya kuretire hapo Shamata, ndio watu ya Nyandarua tukue tukiongea hapo, na watu ya Laikipia na watu ya Nakuru. Kati huo na nigure mawaru hau